Nimshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema na kuniwezesha kufika katika mkoa wa Kigoma. Kumbuka au unawezekana ufahamu, lakini ni vyema nikakujulisha kama mkoa huu ndipo nilipozaliwa. Kwa hiyo niko nyumbani sasa Kigoma. Kwa hiyo nitoe wito kwa baadhi ya Watanzania ambao walikuwa wananitafuta, ambao wanaishi mkoani Kigoma, ni fursa kwao nzuri kuwasiliana nami ili kuweza kujua tunawezaje kushauriana na kuelezana bayana ili kila kitu kiende vizuri zaidi. Kwa hiyo nimependa kutoa wito huo au taarifa hiyo kuwa niko Kigoma na kwa ziara ya wiki mbili. Naamini baada ya wiki mbili tutaendelea na ziara yetu katika baadhi ya mikoa na kurejea katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo baada ya hapa tutakwenda Kahama, tutakutana na watu, tutasimama Nyakanazi. Kuna ndugu zangu wengi kutoka Bukoba na Kagera, tutakutana pale Nyakanazi. Baada ya hapo tutakuwa Kahama. Baada ya Kahama tutaeleza tunakwenda wapi na hatimaye tutarudi katika jiji letu la Dar es Salaam na kuendelea na harakati zetu ambazo tumezianzisha takribani sasa ni miaka 17 tukiwa tuko tamamu. Lakini ukitizama tulipotoka hadi sasa ni safari ya miaka 27 tukidumu kuendelea kutafuta suluhisho linawakabili walio wengi katika bara la Afrika, na si bara la Afrika tu, ni kwa dunia nzima. Watu wanahangaika kutafuta suluhisho ili wafikie katika lengo ambalo wanakusudia. Nasi kama 4A9, timu ya 4A9 tunajitahidi sana kuona ni namna gani tutawasaidia wenzetu wenye taaluma kama zetu ili wafikie angalau waonekane kwa watu 20,000 au zaidi ya 20,000, kwa sababu ukitizama watu kama India wameamua kudhamini au kufanya mkutano mkubwa kuiona namna gani wanaiboresha tiba asili ili iwe ni suluhisho ya changamoto zinawakabili baadhi ya watu duniani. Kwa hili ni jambo zuri ambalo tunalisema na sisi tunaona ni vyema zaidi. Tunamshukuru Mungu tumepiga hatua nzuri. Leo watu zaidi ya laki wanatufuatilia. Maana yake tunafanya kazi nzuri ambayo ni kuleta tija katika safari ya maisha ya watu. Kwa hiyo nitaendelea kufanya mazungumzo na baadhi ya watu kama wana nia ya kufanya kazi, ni namna gani tuwawezeshe ili wafanye kazi, wabadilishe maisha yao, lakini waweze kujulikana duniani kutokana na kile walichokuwa nacho kwenye safari yao ya maisha. Ni jambo zuri. Tulianza kutaka tulimtangaza ndugu yetu Burundi ili awe wakala Burundi. Kazi haikuifanya vyema kutokana na mambo mengi yanayomkabili. Kwa hiyo tunahitaji kuweka mtu mwingine Bujumbura ili ndugu zetu Warundi waliokuwa kule waweze kupata huduma stahiki na waweze kufanikiwa. Huu ni utangulizi wangu katika siku ya leo ambao ni tarehe 21, mida takriban saa 10 na kitu hivi, 11 na kitu, tunajaribu kuzungumza haya machache kama desturi yetu. Kila tunapopata nafasi tunatenga dakika 30 au 20 au 15 ili kuzungumza na dunia kuwa nini tunafanya na kitu gani tunakusudia kuiambia dunia ili watu waweze kupiga hatua na kupata mafanikio. Leo nimekutana na watu wawili mkoani Kigoma, dada na kaka. Lakini kinachonishangaza ni kitu kimoja tu, na ningependa kutoa wito. Unapopata dawa ni vizuri usome maelekezo kwa utulivu. Kama hujaelewa usianze kutumia, ili uepuke gharama, uweze kuwasiliana nami tuweze kukujulisha usahihi uko wapi, na usifanye vitu ambavyo havipo. Unaweza ukachelewa kufika ukatengeneza lawama ambayo haina kichwa wala miguu. Ndio nilichokiona kwa watu wachache nilioanza kuwasiliana nao, kwa sababu bado na pirika nyingi, lakini baada ya muda nikipata fursa nitaweza kuonana na watu wengine ambao ni wengi, ili niweze kuzungumza nao, nisikilize changamoto zao, ili tuzipatie jawabu na tuendelee na mambo mengine. Kwa hiyo dunia sasa inarudi kwenye asili, na ni historia.
Baada ya miaka kadhaa watu hurejea katika yale walikuwa wanayafanya, na hata walivyogundua utaalamu wa kugundua kwenye maji kuna kitu gani, nini wafanye ili walazimu, haikuwafanya wadharau tiba asili. Hapana, waliendelea na utaratibu mwingine, lakini huku wakiendelea kuchunguza. Ndio maana dunia sasa inarudi, na Tanzania muda si mrefu watasherekea siku ya tiba Mwafrika. Kwa hili ni jambo zuri na jambo lipo. Kwa hiyo zuri zaidi tukathamini kiliokuwa chetu, tukakiboresha kiliokuwa chetu, tukaendelea na hatua muhimu katika safari ya maisha. Hii ni nukta yangu ya kwanza katika siku ya leo nikiwa mkoani Kigoma. Lakini nukta yangu ya pili, hata Muhimbili au hospitali yoyote kubwa duniani, kuna wanaobahatika kupona kwa haraka, kuna wanaochelewa kupona, lakini kuna wanaopoteza maisha katika safari yao ya maisha. Lakini haifanyi wale matabibu au madaktari kwa lugha yoyote ile utakavyowaita kuwa hawajui wanachokifanya. Kitu kikubwa tu unatakiwa kuwa makini na kuonesha umahiri wa kile unachokifanya. Ndio njia pekee nzuri zaidi itakufanya heshima yako iendelee kuwepo na uendelee kuwahudumia watu kila kukicha kutokana na kile kizuri ambacho unakifanya katika safari yako ya maisha. Ni vizuri zaidi kufanya unachojua, ni vizuri zaidi kuthibitisha unachofanya kwenye jamii husika. Hili ni jambo muhimu sana. Ukitizama 4A9, ukitizama kirutubisho cha 4A5 ambacho kimekuwa ni msaada mkubwa kwa baadhi ya watu wengi katika sehemu nyingi ambazo unatembelea, kupata fursa ya kuongea na wagonjwa, kuwasikiliza changamoto zao, kuwaelimisha ili waweze kuelewa na waweze kupita katika njia sahihi ambayo ni msaada mkubwa ambao watu wanapata. Leo huwa na tafakari, kama siningewaza kuyafanya haya, hawa ndugu zangu wanaokutana na changamoto hizi wangepata msaada huu wapi? Wakati tunaendelea kukumbatia dawa za kimagharibi, tunaendelea kukumbatia mifumo yao na kuona ndio bora zaidi mifumo hiyo kuliko mifumo yetu, na kuitengenezea mazingira mazuri na sheria nzuri kuliko vya kwetu. Lakini na kila sababu ya kuipongeza Wizara ya Afya kwa kuchukua hatua madhubuti ya kutambua dawa husika na kuipa baraka zake ili iweze kufanya kazi. Changamoto iliyokuwepo si changamoto kubwa sana, na mimi nataka nione, nitakaa Dodoma pale nikutane na wahusika nione tunafanyaje. Wakati umefika sasa, tunatumia mitandao kujibu hoja za Watanzania, kuwaeleza Watanzania na wasiokuwa Watanzania, watu kutoka kona. Sasa hivi T.R.Msigwa, Waganda wanafaidika kutokana na mawazo ya T.R.Msigwa, Wakenya wanafaidika kutokana na mawazo ya T.R.Msigwa, Warundi na mataifa mengine ya bara la Afrika wananufaika kutokana na kile anachokifanya T.R.Msigwa baada ya kuwafikia 4A9. Na tuseme wazi katika nukta mbili muhimu. Nukta ya kwanza ambayo tunalazimika kuisema wazi, kumpeleka mtu kumfikisha kwenye medium si kazi ndogo. Wenzetu miaka kadhaa waliosoma wakaishia vya kusoma, lakini hawakumfikisha mtu hapo ambapo sisi tunawafikisha watu. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kufikia hapo, na tuna kila sababu ya kujivunia kwa hapo tulipofika. Kikubwa kinachotakiwa ni uvumilivu na umakini katika kutumia dawa uliopewa ili uweze kufikia katika lengo ambalo sisi tunakusudia nawe unalitarajia baada ya matumizi sahihi ambayo tunayatoa kwenye kila kona ya dunia hii kutokana na matumizi ya dawa ya 4A9. Ni haya yangu katika siku ya leo nikiwa katika mkoa wa Kigoma. Nimeona ni vyema nizungumze machache, lakini kubwa ni taarifa. Wenzetu wanasema taarifa, kuwajulisha watu kuwa T.R.Msigwa yupo. Nimekuja kwa kazi maalum, lakini natumia muda mchache ninaopata kuzungumza na baadhi ya watu, hasa waliotumia 4A9, kuwasikiliza changamoto zinazowakabili, kuwasikiliza matumizi wanaotumia, ni kitu gani wamepatia, kitu gani hawakupatia, tufanye nini ili tuweze kufikia katika lengo ambalo sisi tunakusudia. Ndiyo maana tunatembea. Tulifanya haya wakati tunakusanya maoni.
Na ukienda kwenye YouTube ukiandika ushuhuda wa dawa ya 4A9 utaona watu baadhi tofauti tofauti ambao tuliwachukua kwa njia ya video na maelezo ili kutizama nguvu yetu ikoje kwa wale ambao tumewahudumia. Kwa hiyo kila siku na kila dakika simu zinaongezeka kutokana na kile tulichokifanya duniani na tunaendelea kufanya kwa niaba ya kuwasaidia watu. Njia ziko nyingi sana. Ni msemo nimeuasisi huu kwa mara nyingine. Njia ziko nyingi mno, lakini njia bora, njia makini itayokupa furaha na utochoka katika safari ambayo unatembea ni kutumia 4A9. Ndio njia pekee ambayo ni nzuri zaidi. Wajibu wetu ni kuzungumza tunachojua na kuwajulisha ndugu zetu waliokuwa kwenye kila kona ya dunia. Kuna vitu vitatu muhimu lazima uvizingatie. Kitu cha kwanza, lazima utetee kipaji chako. Kwa lugha nyingine, lazima ukitaarifu, yaani wataarifu watu uwezo wa kipaji chako, yaani taaluma yako, watu waijue. Watakapoijua watanufaika kutokana na kile unachojua. Hili ni jambo moja muhimu. Lakini kuitetea, kuilinda kipaji chako au taaluma yako ni jambo zuri sana katika safari ya maisha. Lakini msingi wa jambo yote hayo ni kujitambua. Wewe ni nani? Unatakiwa kufanya nini? Ukijitambua wewe utamtambua mwenzako. Ukimtambua mwenzako hamtokozana sehemu yoyote ile. Utajua uwezo wake wa kuelewa, utajua anachokifanya na utafikia katika lengo. Tatizo lilokuwepo katika bara la Afrika ni moja tu: ubinafsi, choyo na ushindwa kutafakari kwa upana. Ni vizuri ukamfuata mwenzako kwa lugha nzuri. Hakuna aliyoshushwa anajua, hapana. Kila mmoja hujifunza kutoka kwa mwenzake. Ukitumia lugha nzuri ukamfuata mwenzako ukajifunza, unaweza ukapiga hatua kutoka pale ulipo ili usogee mbele zaidi. Lakini kama hujifunzi, utaendelea kuwa na ubinafsi, kwa maana mwenzako kwa nini amefikia hatua nzuri, maana yake utashindwa kufikia katika lengo na utaanza kutafuta watu. Mtu mmoja alinipa kisa, nilisikia kutoka kwenye mitandao ya kijamii. Mchungaji mmoja akiwa jijini Dar es Salaam anasema alifuatwa na kijana akaombwa akopeshwe pesa. Mchungaji akaongea na wazee wa kanisa wakamkopesha milioni 1. Akafungua sehemu ya kuuzia chipsi. Chipsi zile zikawa zinauzika na watu wengi wakikimbilia pale kupata chakula kile ambacho kilikuwa kinawavutia walio wengi. Baadhi ya watu wakaona choyo kutokana na ile kazi anayofanya, wakatengeneza njama za kupoteza maisha yake na wakafanikiwa. Na hatimaye mchungaji yule akaomba msaada ili waende kumstiri mtu yule Shinyanga, huko kwao Kahama, kitu kama hicho, Shinyanga. Kwa hiyo hili ni jambo linaonesha kuna baadhi ya watu huenda wenye kufanya kazi kama mimi hawaifanyi kazi yao kwa ufanisi. Wanachoangaikia sasa ni kutafuta namna gani wanaweza wakahatarisha au wakaharibu wanachokifanya T.R.Msigwa kwa sababu tu hawajafikia katika lengo ambalo wao wanakusudia. Nikwambie ndugu yangu Mwafrika mwenzangu, Mtanzania mwenzangu, au asiyokuwa Mtanzania, njia pekee na nzuri zaidi ni kujifunza na kuchukua hatua na kujikagua baada ya kujitambua. Unapojitambua, maana yake utafanya nafasi ya kujikagua, kujua ni wapi unakosea, nini ufanye ili ufikie katika lengo ambalo watu wengi watanufaika nalo, na wewe utaendelea vizuri katika kile ambacho unakifanya katika safari yako ya maisha. Ni vyema zaidi tukajua tulipotoka, hapa tulipo na mbele zaidi katika safari ya maisha yetu. Kuishi bila mistari miwili tumeweza. Upende tumeweza, usipende tumeweza. Kwa hiyo kazi tuliobaki nayo sasa ni kujipanga vyema, kuona namna gani Mtanzania anapata taarifa bora zaidi, namna gani asiyekuwa Mtanzania anafikiwa na ujumbe. Ndiyo maana tunatumia mitandao ya kijamii kuhakikisha tulichokijua wanakifahamu watu wengine na wananufaika nacho.
Ndio maana tunatembea, tunachukua mawazo ya watu wa Kigoma, tunachukua mawazo ya watu wa Shinyanga, tunachukua mawazo ya watu wa sehemu tofauti. Tunaangalia wapi wamekosea, nini tufanye, tufikie katika lengo tunalokusudia. Kuna dawa ya malaria, kuna Watanzania wanakufa na malaria. Kuna dawa za ugonjwa wa moyo, kuna Watanzania wanakufa na ugonjwa wa moyo. Kuna TB, kuna Watanzania wanakufa na TB. Lakini tuna kila sababu ya kuchukua hatua madhubuti kuhakikisha wanaopata changamoto zinaondoka na wanafurahia maisha yao na kila kitu kinakwenda vizuri zaidi. Kesho ni siku nyingine, tunaamini kwa uwezo wa Mungu tutapata nafasi angalau dakika 10 au 30 kuzungumza na dunia, kuieleza tunachokusudia kufanya ni kitu gani. Lakini kubwa zaidi, ningependa uzingatie matumizi sahihi ya dawa. Nimemuuliza dada mmoja leo wakati nampima, namuuliza, unapotumia kitu tofauti na maelekezo, ukipata majibu tofauti, nini cha kufanya? Akasema unaweza ukapata majibu ambayo sio unayotarajia. Kwa nini sasa usitumii kwa ufanisi ili utengeneze swali au hoja kutokana na kile ulichokifanya? Kwa mfano leo kuna kipimo kitapanda muda si mrefu kutoka Mara, dada yangu ananipigia, lakini huwa na tabia ya kuchunguza damu inavyokwenda. Ukitizama kila mara kipimo chake unaona tunasogea taratibu zaidi, lakini tunakwenda kwenye ushindi. Kama alivyonionyesha mtoto wangu ambao napenda kumuita Mwingereza, yeye anajiita kabila fulani, amenitumia mkono wake namna gani ngozi yake inavyobadilika. Ndio pale tunapotaka kuona tunawezaje kutengeneza dawa ya ngozi ambayo itamfanya mtu mwenye VVU aondokane na changamoto zote ambazo zinamkabili baada ya ngozi yake kuharibika kutokana na kula karanga. Karanga zinawaharibu watu wengi sana, na watu wanaharibika uso. Ukimuona tu mtu unajua huyu anatumia karanga kutokana na taswira yake kubadilika. Kwa hiyo tunaendelea kutafakari ni kitu gani tufanye ili mtu wa namna hiyo awe huru mbele za watu, dalili iondoke, ngozi ipendeze na kila kitu kiendelee vizuri. Mbaya zaidi kwa mtoto wa kike, kwa sababu anatizamwa na watu wengi, ikiwa bado hajaolewa ni tatizo kubwa kwake, ngozi yake ikiwa sio rafiki zaidi. Ni vyema akatumia 4A9, akatumia utaratibu mzuri ili aweze kufikia katika lengo ambalo sisi tunakusudia ni kumfanya Mtanzania mwenzetu akiwa na hali nzuri katika safari yake ya maisha. Tumeweza. Nikwambie kwa mara nyingine tena, tunamshukuru Mungu tumefika salama katika mkoa wa Kigoma na tuko hapa kwa muda wa wiki mbili. Baada ya hapo tutajua wapi tunaelekea, na tukifika huko tutazungumza na ndugu zetu wenye shida tofauti tofauti, lakini vile vile tunaweza kuwapima na tukaona tunawasaidiaje ili waondokane na changamoto zinawakabili katika safari yake, katika safari yao ya maisha au safari yetu ya maisha. Nimalize maneno yangu mafupi katika siku ya leo kwa kukupa namba ya simu. Tumia 0752 81 90 47 kunitumia ujumbe. Kama ni WhatsApp, nitumie ujumbe wa sauti, nitapata fursa ya kusikiliza. Baada ya kusikiliza nitatoa majibu. Inawezekana nikachelewa kufanya hivyo, usihuzuniki wala usikasiriki kutokana na majukumu. Leo nilikuwa naongea na ndugu yangu mmoja wa Kigoma. Wakati tunazungumzia ubizi wangu, simu ikaingia kutoka Uganda. Nikamwambia, unaona sasa, nikimpokea huyu maana yake wewe na mimi hatutosikilizana. Kile kipindi cha kumsikiliza mtu mmoja kinafanya mtu mwingine aweze kusubiri. Sasa ukiona sipokei, unanipeleka sehemu ambapo dhamira yangu sio. Dhamira yetu ni kuhakikisha tunawasaidia ndugu zetu ambao chumba cha kisayansi kimeshindwa kuwapa jibu na masheria yao mengi ambayo hayana tija yote kwa Watanzania na wasiokuwa Watanzania. Maana yake nini? Maana yake tuna kila sababu ya kuboresha kiliokuwa chetu, kuwasaidia ndugu zetu waliokuwa katika bara la Afrika. Nimalize kwa kusema lugha moja nzuri ambayo nilianza kuisema jana au juzi wakati katika safari yangu wakati naingia mkoani Kigoma. Lazima tujue kuwa mtu mwenye tatizo sio mpumbavu. Unaotengeneza ufumbuzi lazima ulijue hilo, ujipange vyema, Ukilijua unaowadumia si wapumbavu, maana yake utazidisha umakini na utaendelea kufanya kazi kwa uadilifu zaidi. Lakini ukidhani ni wapumbavu, unafanya makosa, na kufikiri hivyo ni makosa zaidi. Lazima uwe makini ili ufanye kitu ambacho kitaacha historia yako. Kama alivyosema mwanasiasa, maisha ya mwanadamu ni hadithi tu. Tengeneza hadithi nzuri ambayo itakufanya hata kama haupo duniani, heshima yako itambulike na uendelee kuishi kutokana na kile ulichokifanya katika safari ya maisha yako. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.